Baby, so unajua siku kuu ni leo. Hello, baby, so unajua siku yetu leo. Hello, baby, so unajua na kuoa leo. Hello, baby, ile keki twalikata leo. Hello.
Wazazi waliotuzalia Pardon, wazazi wa Mwashilindi wako njia moja. Nitaomba wazazi wa Mwashilindi wanapoikuwa wanaingia ndani ya ukumbi huu, basi watu wote tutakuwa tunasimama kwa bashasha tele tele kabisa kwa minajili. Studio unawaleta wazazi wa Pardon. Twende. Asante, asante studio. Twende.
Nasema kwanza sina, kisha nirudisha
Hawa tunaowaona yuko best man, best lady. Hawa leo wamepata bahati kubwa ya kusindikiza kijana msomi kabisa ambaye walisoma naye huyu bwana. Vigelegele! Vigelegele! Hawa leo tunaowaona hapa ni wale waliotufanya sisi tuweze kuwepo hapa katika siku ya leo. Tunamuona Pardon na Amina, Amina Nzoa, Pardon Julius Mwashilindi, wote tuliopo hapa ndani, have a seat, tuweze kukaa sasa. Tuweze kukaa ili tumuweze kumuona vizuri Pardon. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wageni waalikwa, alichotufanyia Pardon hapa kwenye uchaguzi, hebu makofi na vigelegele mpatie. Twende! Twende pale! Wayo, wayo, wayo! Wayo, wayo, wayo! Tunayoiona mbele yetu sasa ni ile kamati nzito ya maandalizi, kamati iliyotufanya sisi tuweze kuwepo mara hapa katika siku ya leo. Wazungu wasema that is the golden chance never come twice. Hata ikiwa pa twice haiwezi kawa hivi ambavyo wewe leo uko na Amina. Siku ambayo kuja kuisahau kabisa maishani mwako. Sasa hapa ladies first. Amina, chukua kisu pale, mkono wako wa kulia. Pado weka juu pale, juu ya Amina, mkono wako wa kulia. Nyanyua juu kabisa, pima pale mapigo ya moyo ya mkeo. Na Pado chukua kipande cha keki kwa uma, kwa mkono, kwa stiki, kwa vyovyote unavyojua wewe, ambacho ni saizi ya mdomo wa mkeo. Na makofi mengi kwa Pado. Bwana Pardon, you can't believe yeye ndiye anayefanya watu wote wapate raha. Sasa vitu hivi ni muhimu sana. Hebu sogeza hivi. Sogeza. Kuna watu kwanza, mi Pardon ni unilishi. Kuna ile hisani ya MC ya kwanza kabisa. Hii ni kwa ajili ya MC. Hii kwa niaba ya kamati nzito ya maandalizi. Hii kwa ajili ya makapela wote waliopo humu ndani.
Kama kinda la ndege nimetulizana kwenye kiota changu, tena sina
Sana kwa sababu tunakwenda na muda. Jambo la pili, kama kuna zawadi zozote tuweze kuzitoa. Baada ya hapo sasa ndo Pardon ana shukrani kwa kamati hii ya Pardon Julius Mwashilindi, ndugu yangu na Amina wake, wameweza kusikia zawadi hizo ambazo watakabidhiwa muda si mrefu sana ndani ya ukumbi huu.
Nalisekele ine. Ala nalishani nelo banjebele tiye mung'anda kwa Yehova. Ah! Nalisekele ine.
Asante, asante, asante. Kamati nzito ya chakula, mwenyekiti kamati nzito ya chakula unamleta. Wa mdogo kwa unatona sana. Basi bwana, naona umekatiwa pande leo. Hilo pande sio mchezo bwana. Maliza basi. Kuja mzee hapa naona sogea kabisa da. Mzee leo kifua mbele kabisa yani. Da. Binti amekutoa kimasomaso mzee wangu. Biashara umemaliza. Anasema biashara imemaliza. Hapo sasa biashara yenyewe sio za kukata zile. Biashara inayolipa. Ukibeba bidhaa unamaliza kabisa. Asante sana mzee, karibu sana. Ulizoea, Pardon ni mwalimu, una degree Pardon. Lakini ukitumia degree kusolve matatizo kwenye ndoa inasumbua. Kwa sababu ndoa haina formula kama zile hesabu tulizokuwa tumezoea za pai mara kipenyo, nusu mara kitako mara kimo, kutafuta depreciation, au sio bwana? Zile hazipo. Ndoa formula yake mtakapoanza ndio formula hiyo hiyo. Yaani mtakapoanza, alafu hamna kuangalizia formula. Unawezekana nyumba ya jirani wanatumia pai mara kipenyo, wewe utatumia formula nyingine ya depreciation, hapo mambo yakaenda. Ndoa moja kujumlisha moja ni mbili, lakini ndoa unaweza kushangaa inakuwa tatu au wakati fulani inakuwa sifuri. Asante sana Pardon. Kipindi ambacho tunakwenda kugonga chairs. Ile Wanyakyusa wanaenda kiaresi, kiaresi. Sawa, tunaenda kugonga ile kiaresi chairs. Lakini chairs ya siku ya leo itakuwa ni ya aina yake, itagongwa huko huko, hata maharusi wetu pia watawafuata huko huko. Unajua nimeona maharusi wetu wafuate huko huko na ninyi mgonge chairs huko huko. Hasa kina mama mambo ya mikoba yale. Unaweza kushangaa unaenda kugonga chairs unakumbana na yule ndugu yako wa marejesho, au sio bwana? Yanarudi siku hiyo hiyo. Sawa eh? Yule na mchungaji alikuwepo mle ndani, eti lile ni kinywaji likubwa nalo. Jamani, hiki ni kinywaji kama kawaida kama kingine, ni zero alcohol. Hakina kilevi, ni juice. Hapa chini imeandikwa kabisa juice. Huwa hatununuagi tu kunywa nyumbani kwa sababu inauzwa bei kidogo, ila nayo ni juice. Gonga moja, mbili, tatu, cheers! Yeah. Soft song. Tucheze. Ndoa natufungulia muziki hao. Wale wenye ndoa waliokuja wawili ruhusa kucheza. Njoo mbele, njoo mbele. Baba mchukue mama. Njoo. Washiriki.
Siku yetu leo, hello baby, si unajua na kuoa leo, hello baby, ile keki twalikata leo, hello baby, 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 wewe ndo sweet pie, ndo nyama choma, my sweet angel, my oxygen